La kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, bila shaka mnaendelea vizuri na mko salama sana. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuweza kuiona siku hii ya leo, alhamdulillah, tukiwa na afya njema kabisa. Namhimidi Allah tabaraka wa taala kwa hilo. Siku zinakimbia, alhamdulillah rabbil alamin. Leo ni takriban Ramadhani ya bana 25, siku 4 ama siku 5 zimesalia kuweza kufikia tamati ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa leo biidhnillahi alkarim tunaendelea na tafsiri yetu, darsa ya tafsiri ya Qur'ani, baada ya kumaliza Suratul An-Nabai, ndio eh? Baada ya kumaliza Suratul Nabai, na leo insha Allahu taala tunaendelea na tafsiri yetu insha Allahu taala, na tunaanza sura mpya, Suratun Naziati, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhti Aisha, fungua maiki yako na uweze kutusomea kuanzia aya ya kwanza ya Suratun Naziati mpaka aya ya 14 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kuanzia Wanaziati mpaka aya ya faidha hum bisahira. Aisha, kama upo karibu, naomba please washa maiki yako na uweze kutusomea hizo aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Naam, jazakallahu khairan, barakallahu fik. Asante, asante, asante kwa usomaji mzuri, jazakillah wa barakallahu fik. Naam, katika introduction ya kitabu hapo mwandishi ameanza kwa kuelezea kidogo kwa uchache kubainisha yale ambayo tutakayokwenda kujifunza zaidi katika kitabu hiki biidhnillahi alkarim. Na ameanza kusema khalaqa Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba alkhalq walam yatrukuhum hamala, ameumba viumbe mbalimbali na hakuviacha tu hivi hivi, bal arsala ilaihim rusul, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewatumia mitume. Yani Allah subhanahu wa ta'ala aliumba viumbe ama ameumba viumbe na hakuviacha hivyo viumbe bila muongozo, yani hakuacha hao viumbe bila muongozo. Bal arsala ilaihim rusul, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia mitume.
Wa anzala alaihimul kutub, na akateremsha vitabu, kwa maana akawapelekea vitabu ambavyo ni vya muongozo. Liyadulluhum ala dini lhaq, ili vitabu hivyo viweze kuongoza kwenye dini ya haki. Wayuhadhiruhum min ashirki wal isyan, si ndio? Na ili waweze kuwaonya kutokana na ushirikina na madhambi mengine. Wa kana min tamami adlillahi subhanahu wa ta'ala, na imekuwa ni miongoni mwa uadilifu wa Allah tabaraka wa ta'ala, umekuwa ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Pia ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia.
Naam, tunaendelea, afwan. Okay. Haya, tumeishia hapa. Kwa hiyo wakana min tamami adlillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na kufanya hivyo imekuwa ni katika ukamilifu wa uadilifu na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? An ja'ala lahum yawman yu'idahum fihi, si ndio? Liyajzi kulla amilun bi'amalihi. Kwa hiyo imekuwa kwamba katika ukamilifu na ukamilifu wa uadilifu na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio kwamba hawa viumbe wamewekewa, ama Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea hawa viumbe, si ndio, siku, si ndio amewekea siku ambayo yuiduhum, atawarudisha fihi, atawarudisha liyajzi kulla amilun biamalihi, ili aweze kumlipa kila aliyefanya amali. Wa fil ayati taliya, katika aya hizi zinazofuata, yubayinu Allah subhanahu wa ta'ala hali al-kuffari inda an-nafkhi fi suri, si ndio? Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali za makafiri wakati wa kupulizwa kwa parapanda, si ndio? Wa ba'th an-nas min quburihim, na kufufuliwa kwa watu kutoka katika makaburi yao. Fayaqulu subhanahu wa ta'ala, ndo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Naziati aya ya kwanza, wanaziati gharqa. Manake hii ni hali sasa, ili wewe uweze kurejea safari ya kwanza, process ya kwanza kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale roho yako inapotoka. Sawa sawa, vizuri eh? Pale roho yako inapotoka, pale ndiyo marejeo ya Allah tabaraka wa taala.
Naeleweka vizuri eh? Sasa Allah subhanahu, hiyo ndio process ya kwanza ya kurejea. Mwanadamu ana vituo katika maisha yake ama katika safari yake ya kurejea kwa Allah, ana vituo viwili, si ndio eh? Kituo cha kwanza ni kaburini, kwa maana pale unapokuwa umetolewa roho na ukaenda kustiriwa kaburini. Kituo cha pili ni unaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupewa majibu yako, si ndio bana eh? Na mwanadamu anapokuwa kabla ya kurejea kwa Allah anazaliwa, maanake kituo cha kwanza, destination ya kwanza ni tumboni, alafu kituo cha pili ni duniani, si ndio? Haya, tuwe tukatafsiri wanaziati. Wanaziati gharqa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anaapa kwa malaika wanaong'oa roho za makafiri kwa nguvu. Tamam, malaika wanaong'oa roho za makafiri kwa nguvu, sawa sawa eh? Haya, wanashitati nashta, na Allah tabaraka wa taala anaapa malaika wanaotoa roho za waumini kwa upole. Wasabihati sabha, na malaika wanaosafiri ambao wanakwenda kwa Allah na kurudi, kwenda na kurudi kwa kasi, ambao wanaosafiri kwa kasi, wanaopaa kwa kasi. Asabihati sabha, malaika wanaogelea katika kushuka kwao kutoka mbinguni na kupaa kwao kwenda mbinguni. Kwa hiyo kushuka kuja duniani na kushuka na kutoka hapa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaapia hawa malaika. Tutakuja kuona katika maani ya kalimati, tuone tafsiri yake nini zaidi. Fasabiqati sabqa, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaapia malaika ambao as-sabiqati sabqa, ambao wakishindana mbio, kwa maana kwamba malaika ambao wanakimbia sana katika ama wanafanya pupa katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wameamrishwa nenda katoe roho ya kiumbe fulani, basi wao ni haraka. Wapo malaika hao, wapo malaika ambao wanasaidia katika yani kwa maana kwamba wapo vizuri sana, haraka sana katika kufanya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fasabiqat, sabiqat ni neno linatokana na musabaqa, yani mashindano, ambao wanafanya kasi katika kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Hao ndiyo as-sabiqati sabqa. Falmudabbirati amra, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa malaika mudabbirati amra, ambao wakidabiri mambo. Kudabiri mambo maana yake ni nini? Maana yake kwamba ni wale malaika wanaopanga mambo kwa amri ya Allah. Unajua katika kazi za malaika kuna malaika ambao wanapanga wewe kuhusu riziki yako, kuna malaika wanaopanga wewe kuhusu mambo yako, ambao hawa wanapanga kupitia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa amri ya Allah, Allah anawaagiza na wao wanapanga. Kwa hiyo mudabbirati amra, ambao ni malaika wanapitisha amri za Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya ulimwengu, ndio wakilishwa kuyafanya na kuyasimamia, ndio Naam. Yauma tarjufu rajifa, Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia siku ambapo kitakapotetemeka cha kutetemeka. Yauma tarjifu rajifa, siku ambayo tetemeko kubwa litatikisa, yani tetemeko litatikisa ama kitatetemeka chenye kutetemeka, tafsiri zote zinaingia. Yauma tarjufu rajifa, siku ambayo tetemeko kubwa litatikisa. Tatbauha rajifa, alafu litafuatiwa na tetemeko jingine, ndiyo Tatbauha radifa, litafuatiwa na tetemeko lingine, si ndio bana eh? Tatbauha radifa, alafu kufuatiwa na chenye kufuatiwa, kwa maana tetemeko lingine. Naeleweka vizuri eh? Qulubun yauma idhin wajifa, qulubun yauma idhin wajifa. Siku hiyo nyoyo za mwanadamu zitakuwa na hofu kubwa sana. Siku hiyo Nyoyo za mwanadamu zitakuwa na hofu kubwa sana.
Mema yalo ya Mungu akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo wali.
Okay, tamam. Afwan, vijana kidogo wanasumbua hapa nilipo nyumbani. Haya, kwa hiyo tatbauha radifa ndio tumeishia hapo eh? Tatbauha radifa ikifuatiwa na tetemeko jingine, qulubun yaumaidhin wajifa. Siku hiyo nyoyo zitakuwa na hofu kubwa. Absaruha khashia, macho yao hao watu yatakuwa yamebadilika. Yaquluna, wanasema a inna lamarduduna, wanasema je, kweli sisi tutarudishwa fil hafira, katika hali ya uhai. Yaquluna, wanasema a inna lamarduduna fil hafira, je, sisi tutarudishwa tena katika hali ya uhai? Tutarudishwa kwa maana kwamba wanazungumza sasa, wanakizungumzia kiyama kwamba je, sisi inawezekana kweli tukarudishwa tukawa hai baada ya sisi kufa? Yani tutarudishwa kama mara ya kwanza, kama tulivyokuwa hai duniani tutarudi tena, ndio? Aidha kunna idhaman nakhira, hali ya kuwa tumeshakuwa mifupa iliyooza, yani tushakuwa mifupa iliyooza, si tutarudi kweli duniani? Qalu tilka idhan karratun khasira, wanasema basi kurudi huko kutakuwa ni hasara. Tilka idhan karratun khasira, wakasema kwamba kurejea kwetu kutakuwa yani kutakuwa ni hasara, ni itakuwa ni yenye hasara sana, ndio eh? Kwa maana kwamba kurejea kwetu, hiyo hali ya kurejea kwetu kutakuwa kutupa kusipokuwa kweli, yani kutakuwa ni hasara, yani wanabisha. Fa innama hiya zajratun wahida, sawa sawa eh? Fa innama hiya zajratun wahida, na kwa hakika itakuwa huo ni mwito mmoja tu. Fa innama hiya zajratun wahida, ama tunasema kwamba kwa hakika hiyo hali wanaoizungumzia itakuwa ni ukelele mmoja tu, kwa maana wao kurudi kwao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani hiyo process ya wao kuweza kurudishwa hata kama wamekuwa ni mifupa, hiyo process ni jambo dogo tu, zajaratun wahida, itakuwa ni ukelele mmoja tu, kwa maana parapanda moja tu tayari wote watasimama. Fa idha hum bisahira, mara tu watakuwa kwenye uwanja wa mkutano, yani Watajikuta watakuwa juu ya ardhi, kwa maana wamefufuliwa. Kwa hiyo makafiri wanaulizana, yaquluna inna lamarduduna fil hafira, kwamba si tutarudi katika hali ya mara ya kwanza, yani kurudi kuwa hai. Aidha kunna idhaman nakhira, yani tukiwa katika hali ambayo tumeshaoza, mifupa imeoza, tukarudi. Qalu tilka idhan, yani kwamba ni kama si jambo la ukweli. Qalu tilka idhan karratun khasira, sinaeleweka vizuri eh? Kwamba kurudi huko basi kutakuwa ni hasara yani kwa maana kwamba wao wanakanusha hii hali. Fa innama hiya zajratu wahida, Allah anawathibitishia ya kwamba kurudi ukiwa mifupa yako imeoza na kukuunganisha tena kukufanya hiyo, mbona ni jambo la sekunde moja tu, hilo ni jambo la ukelele mmoja tu, pa wote mtajikuta idhahum bisahira, mtajikuta mupo katika uwanja wa hesabu. Inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ya neno kwa neno kutoka katika hii Suratun Naziat. Sasa twende tukajifunze maudhu'ul ayat. Maudhui ya aya hizi zitakuwa zinazungumzia nini zaidi, kwa maana kwamba aya maudhui yake kubwa thubuti albathi baada almauti wa inkaru alkufaru lah, ni uthibitisho wa kufufuliwa baada ya mtu kufa. Lakini kadhalika tumeona hapo jinsi ambavyo makafiri wanavyokanusha hilo suala la kufufuliwa. Twende tukajifunze maani ya alkalimati, maana za maneno. Maani ya alkalimati, maana za maneno. Alkalima, neno, maanaha, maana yake. Annaziati, neno naziati, yani almalaikatu tanzi arwahu lkufari bishiddatin inda almauti. Hii naziati hawa ambao tumewaona malaika, yani anasema kwamba ni malaika ambao wanang'oa roho za makafiri. Neno naz'un yani ni kuchomoa kitu kwa nguvu, yani kung'oa. Mfano mtu anasema ng'oa huo msumari, maana yake unauchomoa kwa nguvu. Kwa hiyo tanzi'u arwahul kuffar ni kuchomoa roho za makafiri bishiddatin inda almauti, kwa nguvu sana wakati wa kufa. Ndio nakuta mtu anakufa, anajikojolea, anafanya nini, anajisaidia haja ndogo na kubwa pale pale. Annashitati nashta ni akina nani? Anasema almalaikatu taqbid wa tasul arwahu almu'minina birifqin wa suhula. Anasema hawa ni malaika ambao wanaochukua roho za waumini ya anasema birifqin, kwa urafiki, kwa upole, wa suhula, na urahisi. Kwa hiyo wapo malaika ambao watachukua roho za malaika za waumini kwa upole kabisa, taratibu kabisa, roho yako inatolewa, wajisikia burudani. Na kuna watu ambao watakaotolewa roho zao kwa hatari kubwa sana, roho inachomolewa tu. Asabihati sabha, sabihati ni nini? Anasema almalaikatu tanzilu minas samai bisir'atin li amri llah, ni malaika ambao wanaoteremka kutoka mbinguni, si ndio? Kwa haraka sana kwenda kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo asabihati, malaika wanaoteremka kwa kasi kubwa sana kutoka mbinguni ama kutoka mawinguni kwenda kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo inatokea ajali pale, wewe unatakiwa uweze kuwa saved katika ile ajali. Allah anatakiwa kuhifadhi katika ile ajali. Malaika anatumwa haraka sana, nenda kamuokoe yule. Kwa hiyo hawa wote tunaoita as-sabihati sabha. As-sabiqati sabqa, yani almalaikatu, hawa ni malaika tasbiqu bi arwahi almu'minina ila aljanna, ni malaika ambao tunasema kwamba wanatangulia na kupeleka roho za waumini kwenda peponi. Kwa hiyo hapa imekuja kwa tafsiri hiyo Malaika tasbiqu, wanatangulia bi arwahi almu'minina ila aljanna, na roho za waumini kwenda nazo peponi. Almudabbirati amra, neno mudabbirati amra anasema almalaika, hawa ni malaika tudabbiru al-amr minas samai ila al-ardi bi amri llah, ni malaika ambao wanasimamia mambo kutoka mbinguni hadi ardhini kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanapangilia mambo, wanasimamia mambo, si ndio eh? Naam. Arrajifa, neno arrajifa, annafkhati allati, hii anasema ni pigo ambalo ama ni pulizo ambalo tatarib minha al-ardh, ambalo yani ni pigo ambalo litatetemesha ardhi, si ndio eh? Wa hiya nafkhatul ula, na lenyewe ni pigo la kwanza ambalo ni nafkhatul mauti, ni pigo kwa ajili ya umauti. Kwa maana yake kwamba watu wameshakufa, lakini kuna wengine ambao watakaobaki, kwa sababu tunajua kiama kinatokea muda wote, na sio kwamba kiama si kwamba itakatokea kiama basi watu wote watakuwa wamekufa. Hapana, kuna wengine watakaokuwa wamebaki, kuna milima itakuwa imebaki, kuna wanyama watakuwa wamebaki pengine, na kuna wanadamu wengine na vizazi vingine vitakuwa vimebaki, kwa maana jamii nyingine zitakuwa zimebaki. Sasa hii itapigwa kwa ajili ya kuhakikisha kila kiumbe chote kinakuwa kimekufa kimya kabisa. Kwa hiyo nafkhatul ula ndo huo pulizo wa kwanza, sijui sauti yake, astaghfirullah, lakini najaribu kutoa yani kutoa mfano kwamba upulizo wa kwanza ukapigwa pa, manake hile inakuwa ni kwa ajili ya nini? Ya umauti. Halafu ikipigwa ya pili, tatbauha radifa, hii ikipigwa ya pili sasa, hii ndo kwa ajili ya watu kuweza kusimama. Faidhahum bisahira, ndio unajikuta kwamba tayari watu mmesimama, unaanza kujiuliza niko wapi, niko wapi, si ndio eh? Kwa hiyo mpulizo wa kwanza utatetemesha ardhi, ambao huo ni mpulizo wa kwanza kwa ajili ya kuua vilivyopo duniani vyote. Tatbauha radifa. Sasa tatbauha radifa anasema annafkhatu allati taqab alula wa ta'ti ba'daha, hii ni pigo ama ni pulizo la pili ambalo litakalokuja baada ya lile la kwanza. Wa hiya annafkhatu thaniya, ambalo ni pulizo la pili, hina yaqumu nnasu ahyaan min quburihim, ambapo watu sasa itawafanya waweze kusimama. Kwa hiyo ya kwanza pa, hii inakuwa ni kwa ajili ya umauti, kila kilichopo duniani kullu man alaiha fan, kila kilichopo manake kitaondoka, kitadisappear, kama milima hii na nini na nini, kila kitu kitakuwa, dunia itakuwa nyeupe. Alafu itafuatia tatbau haruradifa, itafuatia ya pili ambayo hiyo faidhahum bisahira, ndo hapo unajikuta umesimama tayari. Manake watu waliokuwa wakikanusha kwamba hii inawezekana vipi, haya ndo hiyo wajifa. Neno wajifa, anasema neno wajifa anasema ni mutarabatun khashia, ni yani tunasema kwamba ni yani ni zenye kutia hofu na kutetemeka. Tumesema kwamba absaruha khashia qulubun yawmaidhin wajifa, si ndio? Tumesema qulubun yawmaidhin wajifa, kwamba nyoyo zitakuwa na hofu. Kwa hiyo neno wajifa ni kitu ambacho chenye hofu na hali ile ya kutetemeka. Kwa hiyo mtu akiona kitu ambacho hakijui ama siku ambayo hajawahi kuifikiria itakuwepo ama hakuwahi kuiona, lazima atatetemeka. Leo wewe upelekwe msituni ama upelekwe pengine sehemu ambayo unaona kabisa hii ni sehemu si ya kawaida, lazima utatetemeka. Watu tu kwenye interview tu ya kawaida, mtu anapelekwa kwenye interview ya kazi ana vibrate, marafiki zako anakwambia bwana wewe chukulia tu jambo la kawaida, lakini mtu unatetemeka. Ndo hapa wale ambao wanawafanyia talqin mayit katika makaburi yao, kidogo nukta hile si tunakuwa tunaikataa. Kwa nini? Kwa sababu kumfanyia mtu talqin na kumwambia kwamba hao malaika watakaokuja kukuuliza hapo kaburini ni wa kawaida, ilhali we hujawahi kukutana nao, kidogo hii inakuwa mtihani kwamba hao ni malaika wa Allah tu, usiwaogope. Bwana, matendo yake huyu bwana yalikuwa mabaya, asiwaogope. Inakuwaje hii confidence anaitoa wapi? Sehemu hakuwahi kufika hii sehemu hii alikuwa akiisikia tu, lakini unamwambia leo asiogope. Hapana, lazima aogope kutokana na matendo aliyoyafanya, Inaeleweka? Kwa ndio maana tunasema pia hata haya masaili ya talqin hayaingii katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia malaika ewe fulani bin fulani, baada ya muda mchache watakujia malaika wa Allah muwakilan, fa innahuma khalqun min khalqillah fala takhafuhuma, siwaogope. Wakikuuliza man rabbuka, hii hakuna haja ya kumtamkisha mayit. Badala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofundisha ni kwamba kisha maliza kumzika muombeeni ndugu yenu, kwa sababu fa innahu alana yusal, sababu yeye sasa hivi anaulizwa maswali na malaika wa Allah, si ndio? Anaulizwa maswali na malaika wa Allah. Kwa kumfanyia talqin alafu hapana, hii haipo sawa sana. Aidha a inna lamarduduna fil hafira, asema inna lamarduduna fil hafira, tafsiri yake ni rajiuna ila al-ardi wal hayati ba'da al-maut, yani kwamba sisi tutakuwa ni wenye kurudishwa katika maisha baada ya kufa, yani tutasimamishwa tena kwenye ardhi, tutasimama tena tuwe hai baada ya sisi kufa. Aya, karratun khasira, karratun khasira asema raj'atun khaibatun ghairu rabiha, kwa maana kwamba ni kurudi kwa hasara ambapo ni ghairu rabiha, kusikokuwa na faida. Kwa maana kwamba sasa sisi tukirudi, yani itakuwa kuwa vipi? Yani ndo hii itakuwa ni hasara tu sasa, ndio kwa maana tutakuwa ni kurudi ambapo hakuna faida, kwa maana kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Zajratun wahida, neno zajratun wahida anasema sayhatun wahida, hii ni ukelele mmoja ama ni upigo mmoja wa hiya nafkhatu thania, ambayo ni ukelele wa pili ama parapanda la pili. Faidhahum bisahira, neno faidhahum bisahira anasema faidhahum ahyaun ala wajhi al-ardhi, kwa maana kwamba ghafla watajikuta wapo hai juu ya ardhi. Kwa hiyo ndiyo tafsiri ya maana ya hayo maneno kwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Twende katika fawaid wa ahkamun, tuone faida na hukumu mbalimbali ambazo tutakazoziona. Ya kwanza ni aqsam Allah subhanahu wa ta'ala bilmalaikati alkiram biaf'alihim dalla ala kamali inqiyaduhum liamrihi wa isra'ihim fi tanfidhihi ala anna alqiyama haqqun la raiba fihi. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aqsama Allahu bilmalaika, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa malaika alkiram, malaika wakarimu ama watukufu, wa biaf'alihim addalla, na matendo yao ambayo nini, ala kamali inqiyadihi, wa biaf'alihim addalla, na matendo yao ambayo ni ambayo yanaonyesha nini, kamalu inqiyaduhum liamrihi wa isra'ihi, ambayo yanaonyesha utiifu wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa isra'uhum fi tanfidhihi, si ndio? Na kuwepo kwa ile haraka yao katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ala anna alqiyama, ya kwamba qiyama haqqun la raiba fihi, ya kwamba ni ya kweli na hakuna shaka. Kwa hiyo kuna malaika special ambao wanatekeleza amri ya Allah kwamba kiyama kipo, kutoa ile roho ya yule mayit, kitu ambacho waliahidiwa na kimetokea. Ile ni hatua ya kwanza ya kuonyesha kwamba kiyama kipo. La pili, Allah subhanahu wa ta'ala yaqsim bima shaa min makhluqatihi, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa chochote anachokitaka katika viumbe vyake. Amma almakhluq fala yajuzu lahu an yaqsim bighairi llah, lakini viumbe hawaruhusiwi kuapa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmesikia jamani, mnaosema mtu akikwambia pia mama yangu mzazi, mama yangu aliyekuwa kaburini, we bwana, kwa pia huko amekwambia nani? Na watu wanaona kawaida sana. Na Ramadhani niliyofunga ndio inahusiana nini sasa Ramadhani niliyofunga? Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuapa kwa viumbe vyake. Ndio Allah anasema la uqsimu bihadha albalad, ninaapa kwa huu mji. La uqsimu biyaumil qiyama, Ninaapa kwa siku ya Kiyama. Wannaziati gharqa wannashitati nashta, ninaapa kwa malaika wanaotoa roho za malaika za viumbe wengine kwa nguvu na wengine kwa utaratibu. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa, Allah subhanahu wa ta'ala yaksim bima shaa min makhluqati, Allah anaapa kwa chochote anachokitaka katika viumbe vyake, lakini makhluqun fala yajuzu lahu an yaksima bighairi llah, viumbe hawapaswi kuweza kuapa kwa asiyekuwa Allah. Sasa hapa kidogo iwe tahadhari, wengi wanapenda kuapia mama zao. Mama yangu mzazi aliyekuwepo kaburini sasa hivi kafanya nini? Baba yangu mzazi. Sio uapaji mzuri. Kuapa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wabillahi watallah, haki ya Mungu, haki ya Mungu kitu gani wewe bwana? Namba tatu anasema tadtaribu al-ardu watatazalzal hina an-nafqati al-ula. Anasema ardhi itatetemeka wakati wa pigo la kwanza la parapanda fisuri, si ndio? An-nafqati al-ula fisuri, si ndio? Pigo la kwanza lile la parapanda. Fayamutu kulla hayyun, kwa hiyo pigo huu utamfanya kila aliyekuwa hai aweze kufa, illa man shaa Allah, isipokuwa yule aliyemtaka Allah kumbakisha. Thumma yanfukhu fihi marratan ukhra, kisha yule malaika atapuliza, ama thumma yunfakhu fihi marratan ukhra, kisha litapulizwa kwa mara ya pili. Fa idhahum qiyamun yanzurun, tajikuta kwamba watu wamesimama, kwa maana kwamba wanatazamana sasa, ndio Watu watakuwa wamesimama wakiwa hai wanatazama, ya bana, vipi Ali, vipi salama, mbona tupo hapa? Baba, hii ndio ile siku ambayo tulikuwa tukiikanusha. Ndio, amma yatasaaluna anin nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Namba 4 anasema inda nafkhu fi suri, wakati wa kufufuliwa, inda nafkha fi suri wa qiyamu al-amwati min quburihim, wakati ambapo parapanda litakapokuwa limepulizwa na watu waliokufa wakafufuliwa, min quburihim, kutoka katika makaburi yao, tarjuf qulubul kuffar min shiddatil khawfi wal hala fama kanu yakdhibuna bihi wa yajhadunahu asbaha al-yawma waqi'an dhahiran amamahum. Hapa ndio ile tunasema wamezodolewa, limewashuka, ndio. Kwa hiyo inda nafkhi fi suri, wakati wa parapanda litakapokuwa limepulizwa, wa qiyamul amwati min quburihim, na wafu wakawa wamefufuliwa kutoka katika makaburi yao, tarjuf qulubul kuffar, nyoyo za makafiri zitakuwa zimefanya nini? Zitakuwa ni zenye kupata hofu ama zenye kutetemeka. Nini? Alkhawf, kwa kupata hofu, walhala, si ndio? Na yani tunasema alkhawfu kwa kule, yani kupata hofu ama kuogopa na ile hali ya kutetemeka. Fama kanu yakdhibuna bihi, si ndio? Kwa sababu watakuwa wanatetemeka. Kwa nini? Kutokana na kile ambacho walichokuwa wakikikadhibisha kuhusu kiyama, waliokuwa wakiyakanusha. Wayajhadunahu, si ndio? Wakikanusha na wakikataa kabisa. Asbaha alyawma wahiyan dhahiran amam. Sasa walichokuwa wakikikataa leo kimeweza kutokea mbele yao. Yani hapa tunasema hawaamini macho yao. Sijui naeleweka vizuri eh? Yani bana, shoga yangu tuswali, kuna kufa shoga yangu, acha kufanya hivi, acha kwenda kwenye madisko, acha kufanya kwenye nini, vaa jistiri vizuri. Naye maustazati wa mwendo kasi, ndio eh? Maneno ya mzaha kama hivyo. Kufa kufa, wewe ushawahi kumuona mtu amekufa, mtu kalala kaburini, yani mtu tayari ameshakuwa mifupa, alafu tena aje kufufuliwa? Huu si uongo kabisa huo? Maneno kama hayo yanatokea sana. Kwa hiyo mtu wa aina kama hii atakuja kujua siku ambayo alikuwa akiipinga. Asbaha al-yawm, imefika sasa ile siku, waqi'an dhahiran amamahum, kwa maana imekuwa ni wazi na wanaishuhudia kabisa. La ya'lamuna anna al-amra la yahtaju akthar min sayhatin wahida. Oh, afwan, namba 5 hapa tunaanza. Haya, al-kufaru yaquluna istihza'un Makafiri walikuwa wakisema kwa dhihaka, yani kwa istihza, kwa mashara, atarja ila alhayati ba'da almaut, yani kwamba tutarudishwa kweli kuishi baada ya sisi kufa. Baada almaut wa baada an sarna idhaman bilailatin faniya, si ndio eh? Wa baada an sarna wa baada an sarna idhaman baliyatan faniya, yani kwamba anasema makafiri wanakuwa wanasema kwa kudhihaki kwamba je, tutarudishwa tena sisi kuishi, si ndio, baada ya kufa, na baada ya tunasema kwamba miili yetu ama mifupa yetu kuoza kabisa, yani kwamba tutarudishwa tena sisi, aina la marduduna fil hadhir, yani tutarudishwa tena sisi katika hali ya mara ya kwanza. Wa min jahlahum wa man jahalahum billahi fa innahum la ya'lamuna anna al-amr la yahtaji akthar min sayhatin wahida. Ndio, lakini hawakujua kwamba jambo hilo ni rahisi sana, ndio, kwa maana kwamba walikuwa katika upumbavu, ujinga, ya kwamba hawakujua jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo rahisi sana na jepesi sana. Ala la ya'lamun anna al-amr la yahtaja, hawakufahamu kwamba hili jambo ambalo wanaolipinga yani halichukui muda, min sayhatin wahida, ni rahisi sana ambalo halihitaji hata pigo moja, si ndio? Fa idhahum qiyamun ala wajhi al-ardh, si ndio? Na mara tu watakuwa wamejikuta wapo hai juu ya ardhi. Kwa maana kwamba makafiri wao wanaulizana kwa kufanya istihzai. Juma, Ali, ebana Bakari, ebana Joseph, hivi hawa Waislamu wao wanasema tunakufa, tukisha kufa tunafufuliwa, alafu tunahesabiwa. Tunaona hata kwenye comedy hawa comedians hawa Instagram, wa TikTok, Facebook, wapi wapi, tunaona wanaofanya istihzai kuhusu kiyama. Kuna wengine wanafanya istihzai mpaka wanajiekti kana kwamba wao ni malaika. Anapaa anaenda mbinguni, si ndio bwana? Tunaona pia vijana wanaimba nyimbo zao zile wanatengeneza mfumo kama kaburi, si ndio bana? Mmoja aliniuliza swali kupitia wimbo wa msanii maarufu wa Singeli kule Tanzania. Yeye anajiita Abdallah, sijui anajiita Dulla Makabila. Yeye akitengeneza, yani mwenyewe anasema kwamba ni creativity. Anatengeneza mfano wa kitu, mfano yupo kaburini, alafu malaika wanakuja wanamhoji pale, nyoka wanatokea na nini, vitu ambavyo ni istihzai katika kuvifanya, vitu ambavyo vinamfanya mtu aweze kutoka katika Uislamu, vitu ambavyo ni vya ukafiri. Inaeleweka vizuri eh? Wanakuwa wanavifanya hivi vitu. Kwa hiyo ile yote ni kuifanyia istihzai hii siku, kwamba yani kwamba ni siku ambayo kwanza ni kama ya masahara, kwa sababu ingekuwa ni kweli mtu anaamini asingefanya vile vitu, asingefanya upuuzi na utumbo wa aina kama hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanafanya istihzai, naeleweka vizuri eh? Wanafanya istihzai kuhusu suala zima la kiyama, kuhusu suala zima la kufufuliwa. Istihzai zipo za aina nyingi. Kuna wengine wanafanya acting, ndio hizo comedians wanatengeneza content ambazo zinaonyesha hali hiyo. Mwingine anakwambia wewe pita huku, wewe pita huku, sijui utaingia hapa au utaingia kule, manake kuonyesha kwamba hichi kitu ni kwanza ni uongo, hakiwezi kutokea. Na kuna wengine istihzai wanaoifanya ni istihzai ya maneno, conversation na mahiwaru bainahum, kuweza kufanya mazungumzo ama kubishana kwamba bana wewe hichi kitu kweli kinawezekana, yani kwamba mimi nimekufa alafu nimeoza, miaka 100 imepita, 80 imepita, watu washanisahau kabisa. Hata ukienda kufukua pale hata mfupa wangu huukuti, alafu tena nisimame. Sasa Allah ndo anawaambia ni wajinga tu, walikuwa hawajui, wamepumbazika kwamba billahi, kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahum la ya'lamuna anna al-amra la yahtaji akthar min sayhatin wahida, halihitaji hata dakika moja, yani sayhatan wahida ule ukilenda mne pa, yani hata sekunde moja haifiki, ile jambo inakuwa done kwa Allah. Fa idha hum qiyamun ala wajhi al-ard, ni jambo ambalo rahisi sana ambalo mtu anaweza akajikuta ipo juu ya ardhi tayari akiwa hai. Kwa hiyo yani mimi nawaambia watu kila siku ni kwamba suala lolote ambalo linataalaq na yani tunasema kwamba ghaib, ambalo ni la ghaibu, Jiepushe sana katika kulitafakari kupitia akili yako. Sijui naeleweka vizuri eh? Yaani mfano maiti amefariki. Sisi Uislamu unatuambia maiti yule anawasikia ndugu zake. Anapokuwa anakwenda kuswaliwa huwa analia ya kwamba wapi mnanipeleka, mnanipeleka wapi? Lakini kadhalika Uislamu unatuambia maiti anapokuwa amekufa anaona kule alipo, yani anakwenda wapi, aidha peponi au motoni. Akiwa ni mtu wa motoni anakuwa anafanya nini? Anakuwa analia, jamani, msinipeleke huku ni kubaya. Sasa kama mtu atatumia akili yake ya kawaida katika kutafsiri haya mambo, kwa akili yako wewe ya kibinadamu ambayo hujailisha maarifa na ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, utabisha kwamba mtu kafa alafu anaona vipi? Kwa sababu tunajua wanasayansi wanatuambia mtu akifa, yani system za fahamu zinakuwa zimepotea. Waweza hata aking'atwa na mbu pale hasikii maumivu. Lakini sasa hili ni suala la imani. Suala la imani lolote ambalo ni la ghaibu, ambalo wewe huwezi kulifahamu, usitake kutumia akili yako ya kawaida. Tumia ule ule ushahidi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, utumie huo. Suala la imani linahitajia kuamini, sio akili. Ukitumia akili, kwa sababu suala hili la ghaibu hakuna ambaye amelidiriki katika sisi isipokuwa tumeletewa kutokana na mitume ama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye amepewa direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumeletewa, si ndio? Na sisi tunatakiwa tuliamini hivyo hivyo kama lilivyokuja. Ukiweka akili yako na fikra zako za kawaida za kibinadamu, akili yako ambayo haifiki hata pale, wewe utakuwa unakwenda kukanusha hili jambo. Sababu kumbuka, akili yako itafikiria hivi, lakini hili jambo lipo usahihi wake ni hivi. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tujitahidi sana, tujiepushe mno kuweza kutafakari na kufikiria na kupiga picha masail haya ya ghaib. Namba 5 anasema ala kulli muslimin, ni juu ama ni wajibu wa kila Muislam kufanya nini? An yastaida liyaumi al-ardhi al-akbar, kuweza kujiandaa kutokana na siku ya kusimama, siku kuu ya kusimama mbele ya nini? Bil imani ya akbar, bil imani billahi wal amali salih, kwamba ni juu ama ni jukumu la kila ama ni wajibu wa kila Muislam kuweza kujiandaa kutokana na hii siku kubwa, bi imani billahi subhanahu wa ta'ala, sawa sawa eh? Kwa kuamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kujiandaa huko ni kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wala amali salih, na kufanya matendo mema. Inaeleweka vizuri eh? Haya, namba 7 anasema an-nafkhu fi suwar al-a'mal al-muwakkila lilmalaikati bi amri llah, kupulizwa kwa hili parapanda anasema ni miongoni mwa kazi ambazo malaika wamepewa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mpaka sasa hapa tulipoishia, inshallah naomba tuishie hapa leo biidhnillahi tabaraka wa taala, na kama kutakuwa na mtu yote mwenye swali basi anaweza akauliza biidhnillahi alkarim. Kama hakuna swali basi tuweze kutamatisha hapa. Kuna mtu yote mwenye swali? Tamam, kama hakuna swali mimi nawashukuru sana. Inshallah tutaendelea kesho kuanzia hapo aya ya 15 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kutenda yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, Na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu.